Bwana Yesu asifiwe. When I was coming to church, nilikuwa naongea na one of my very very close person. And then katika kitu kimojawapo ambacho nilikiongea kwa tafsiri hii kwamba kuna vitu ambavyo somewhere kuna watu ambao walikuaminisha they are impossible. Na kwa kuwa pia operation of your spirit pia waga somehow akili yako pia nayo waga inahusika. Hakunaga mtu mzima anayehusianishwa na ufalme wa mbinguni, kwa sababu mtoto mdogo is very easy kwa mtoto mdogo kutake risk. Ndio Biblia ya mtoto mdogo. One day my son alikutwa ananing'inia kwenye dirisha. Yule anayemfuata kwenda kumuokoa na mwingine yuko chini anasubiria mdake. Wao wanalia, wanaogopa. Ila yeye kwa sababu ana free soul, wala kwa sababu what he believed na ule udogo wake ya kwamba he can survive na kwamba yuko safe. Mla jirani yako, ni mangapi wewe umeaminishwa? Mgeukie tuambie wewe ni mangapi umeaminishwa? Kuna mtu alifuata akaniambia, "Pastor, ninagonga 45, sina mtoto wala sina hata mtu mmoja ambaye ananiita baby. Kwa ukijaga ofisini kwangu, nikijaga kukuona ukiniita daughter vipi, nasikia furaha kupita kawaida." Nikamwambia nothing is impossible. Hakuna lisilowezekana. Kwa nini namwambia hakuna lisilowezekana? Katika hifadhi ya nyaraka za kiroho kupitia hizi fingerprints zangu Mungu alizonipa, I have seen nikiombea mtu wa miaka 52 na akaolewa. Na you won't forget, hii ndoa ilifungwa siku ya Valentine. Sitasahau. Ilifungwa siku ya Valentine. Na binti yangu akaniambia, kwa hofu nilionayo baba mchungaji, hii ndoa yangu ifungwe asubuhi, sherehe iwe mchana. A mother of 52 years old. One day nikaenda Bukoba. Nikawa nasukumwa ni pay a visit kwenye eneo lao. Wanaweka karibia siku 8. Kuna nyaruju. Yaani kwa mziki niliouona mule ndani wa mpangilio, baba yake ndio kuhani wa ile madhabahu. Nikasema kweli. Nikamwambia mwanangu, ungeolewa na miaka 30 na kitu, ndoa isingedumu au ungekufa mapema. Lakini yeye alichokuwa na kiamini ya kwamba, listen to me very careful today, listen to me very careful, ya kwamba haiwezekani. Ni vitu vingapi umeaminishwa wewe? Na tunaishi kwenye ulimwengu ambao uko so complicated nowadays. When you go to YouTube, when you go to Instagram, unakutana na walimu wengi. Wengine wanakuambia chukua asali, weka kwenye vidole vyako, alafu ukilamba hiyo asali kwenye vidole vyako, weka kwenye kidole chako cha pete ya ndoa, alafu ukilamba hivi utapata honey. Yesu Kristo alipokuja duniani, katika misheni ya kwanza ambayo sisi kabla Yesu ajawa acceptable na mama yake, kauli ya kwanza ambayo ilitangulia, hakuna lisilo wezekana. Listen to me very careful. Hakuna lisilo, hakuna lisilo. Maana yake for any believer, kitu ambacho unatakiwa kikae kwenye spirit yako na kwenye akili yako, hakuna lisilo wezekana. Kwa sababu gani? Once you are a believer, ukishakuwa mwamini, usifikiri hata siku moja mazingira yatakuwa favorable kwako. Usifikiri hata siku moja mazingira yatakubeba. Au mwambie jirani yako, haya maisha ni safari. Mwambie tu jirani, haya maisha ni safari. Kama Yesu kabla hajapokelewa kwenye conversation, nisikilize, kwenye conversation. Yaani sana nyinyi ambao mko single, yaani kipindi hicho yaani kuna sababu mnapoteza muda badala ya kufikiria masuala ya maisha maendeleo, mnaanza kupigia simu, hivi baby, hivi tukioana watoto wangapi vile? That's the waste of time. My daughter, my son, that's the wastage of time. Yaani mkitofautiana kwenye nukta mnapoteza muda wa 2 hours just to find the solution. Solution ya mapenzi for 2 hours. Why? Ukishakuwa na this perception ya kwamba hakuna lisilowezekana, hauta focus na mazingira, utakacho focus na ile mission, ile assignment, ile kazi ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Ongea jirani yako. We are going somewhere, we are going somewhere. You know the first time nakuwa na gari. Yaani nimenunua gari tu mchana mpaka jioni jioni tunamaliza ile. Sasa mimi nimenunua gari sijui kuendesha. Nao ni maendeleo pia. Nao ni nini? Sikutaka kujifunza kwa sababu nilikuwa nataka ni accomplish my testimony kwamba I have a car, sina wa kuniendesha, alafu I have to hire someone awe anafanyaje? Kwa hiyo nilikuwa naenda Iringa. Iringa na crusade. Kwa hiyo wale watu wa Iringa wananipigia, mtumishi, unakuja na basi la upendo au na basi gani saa ngapi? Nawaambia relax. Nipeni tu direction. Kwa tukatoka Dar kama kwenye saa 2 usiku, saa 3. Sijui kuendesha ila namiliki nini. Tukafika Iringa. Nimelala kwenye zile nyumba kwa juu, kila baada ya masaa 3 nastuka, my car is there. Yaani gari la milioni 9.5 linanitesa. Gari la milioni 9.5 linanitesa. Kila saa nachungulia nini? Mazingira ndani ya moyo wangu yalikuwa yanakataa kwamba hii gari ni ya kwangu. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Kwa kila siku nikawa nafundishwa asubuhi. Asubuhi nafundishwa, nagongewa. Bosi, nafikiri muda huu unafaa kabla hujaanza kujiandaa na ibada. Nikamwambia wait for a while au tunaenda. Lakini moyoni mwangu najiuliza, hivi ni kweli hii gari ni ya kwangu? Mazingira yanakataa. Kwa nini mazingira yanakataa? One day somewhere kuna mtu alishawahi kuniambia you cannot go far. That's why kwenye maisha don't compete with people, usishindane na watu. Tafuta utawala wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza, unajua ukiwa na kitu chako mgeni usimte mshamba. Mimi ilikuwa ndo mara ya ilikuwa mara nini?
Nikasema sibebi sanduku. Kwenye buti nikatandaza pea za viatu. Pale kwenye gari ndani, kwani nabeba nani mimi? Kwani yani nabeba nani njiani? Nikatundika suti zangu zote, shwa, shwa, nikazipanga tu pale pa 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 pa. Because it was the first time. Mazingira hayakuwa conducive. Mazingira yalikuwa yanagoma. Nikampigia one of my friend, nikamwambia pastor, njoo nyumbani. Nikamwambia njoo nyumbani, akakimbia. Nikamwambia this is my car my friend, this is my car, this is my car. Nikamwambia this is my car, this is my car. Na nyumbani kulikuwa kuna wageni. Nikafika nikamwambia mzee, mgodi umetema, I have a new car. Listen to me, the environment was not conducive. Mazingira yalikuwa hayaruhusu, lakini I'm telling you, nikamiliki gari nikiwa sijui kuendesha. How many times in your life umeangalia your current situation, hali yako ulionayo, ukafikiri mambo hayatawezekana? How many times? Na ukishakuwa na hii ideology, kila siku utaua majibu ya maombi yako. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako, wewe umeua vingapi? Waefeso 1 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu.
Waefeso 1 mstari wa kwanza na pili. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso walioamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokanazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso waliomwamini Kristo Yesu. Biblia inazungumza about Paul wa Kristo Yesu. Anasema by the will of God. Anasema yeye Paulo, lakini kuna neno ambalo analiweka hapo ambalo ni very important, muhimu. Anasema kwa mapenzi, by the will of God. Mapenzi ya Mungu ni kile ambacho kinafanyika sawasawa na agizo la Mungu. Na chochote kikiwa kinafanyika sawasawa na agizo la Mungu kinakuwa under limit of time. Chochote kikishakaa kuwa chini ya mapenzi ya Mungu kinakaa chini under the limit of time. Ndio maana hakuna ratiba kama hakuna saa. Kwa hiyo saa ina influence katika ratiba ambayo ndani yake lazima pawepo na mapenzi ya Mungu. Chochote kikishawekewa mapenzi ya Mungu, maana yake panakuwepo na agizo la Mungu. Na mapenzi ya Mungu siku zote hayaendani na uhalisia wa kimazingira. Mapenzi ya Mungu, as long as it is God instruction, haiwezi kendana na mazingira yanayokuzunguka. Laiti mapenzi ya Mungu yangekuwa yanaendana na mazingira ambayo yanatuzunguka, kuna watu ambao wasingepoteza opportunities mbalimbali, fursa mbalimbali katika maisha yao. That's why Mungu alilielewa hilo, akaamua kutengeneza dominion over kwenye nafsi ya mwanadamu. Akaamua kuweka mamlaka katika nafsi ya mwanadamu. Ndio maana authority, mamlaka iliyoko ya mwanadamu hailinganishwi na kiumbe chochote kile. Agizo la Mungu ni maelekezo ya Mungu. Pakisha kuwepo na mapenzi ya Mungu, mazingira yatalenga katika hali ya vitu kutokuwezekanika.
You have to be very careful na matukio ambayo yanatokea, kwa sababu most of the people wanapotezaga miracle zao, miujiza yao, shuhuda zao pale ambako kuna mazingira ambayo yanatokea, na haya mazingira yanakuwa hayaendani na matarajio yake. Mle jirani yako, ni mara ngapi mazingira hayaendani na matarajio yako? Anapoandikia Waefeso anasema sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Maanake sisi ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo kama sisi ni wafuasi wa Kristo, Yesu aliletwa na kanuni ya kwamba hakuna lisilowezekana. Asili ya Yesu physically, alizaliwa na familia ambayo kwanza walikuwa na challenge kwenye issue ya uzao. Ukisoma kizazi cha alipotokea Mariamu, walikuwa na challenge kwa habari ya uzao. Lakini ukiangalia pia Yesu anazaliwa kwenye mazingira ambako Mafarisayo walikuwa wako very strict na zile sheria. I can prove to you. Yesu anazaliwa na mwanamke na mama ambaye anatokea kwenye familia ambayo they are very poor. Yesu anazaliwa na baba mlezi ambaye alikuwa ni carpenter, alikuwa ni fundi seremala. Hata Yosefu naye alitaka kumkimbia, lakini ili neno liweze kutimia akapigwa na ndoto akabaki. Mama aliambiwaje? Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. That's why ukiangalia kwenye safari ya Yesu, alienda kwenye asili ya mama yake katika wiki yake ikaribia mwishoni, ndipo akaenda kwenye kile kisima cha Bethesda, ndipo akafanya ule muujiza ambao the whole entire society wakajiuliza, inawezekana vipi huyu akazaliwa kutoka kwenye hii familia? Katika mazingira ambayo unatakiwa uyafurahie kila siku in your life, ni mazingira yaliyo magumu kwenye maisha yako. Talk to your neighbor, talk to your neighbor, talk to your neighbor. I won't forget this day. I was passing through a very hard time. Alafu nakumbuka niko wapo Radio Press Power mchana mchana walikuwa na nyimbo zao fulani wanaziweka. Siku hiyo sasa unajua uko kwenye wakati mgumu. Alafu nikawasha redio, nikamsikia Abiudi Misile anaimba. Shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana. Sikuiti hukumu ila shuka. Mbona uko mbali? Sasa nasema huyu mwimbaji hajui anayopitia, lakini baadaye anasema ya kwamba mke wake alifika mahali pa kujifungua, pasta mzima ana 150, ana 150. Nikasema kumbe my situation is nothing. Nikasema kumbe nayoyapitia mimi ana afadhali. Let me tell you something. Mazingira siku zote mazingira yanapokuwa supportive kwako, where is your God? Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yako siku zote yakishakuwa conducive, where is your God? I'm telling you, in this life watu wanaweza kukusahau, lakini ikiwa Yesu Kristo mwenyewe, the history ya alikotokea, it was not conducive. Historia iliyotokea, mazingira yake hayakuweza kumcover. Kwa sisi ni wafuasi wa Kristo. Kwa kama ni wafuasi wa Kristo, tunapopita katika jangwa, that is an area, hilo ndio eneo ambalo Kuna nguvu inatakiwa itoke ndani yako, iwe visible, iweze kuonekana. My Bible is very clear. Inasema Yesu alipotoka kujaribiwa jangwani, wakati anarudi namna hii, alikuwa ana nguvu kupita kawaida. Kabla hajajaribiwa hakuwa na nguvu ambayo haikuwepo ndani, lakini baada ya kujaribiwa jangwani alirudi na nguvu. I'm here to tell you today, kwenye any situation you are passing through, kuna energy Mungu anakupa, na nitakwambia leo hiyo ni nguvu gani. Don't worry about your situation, my dear. Don't worry about your bad times. My Jesus. My Jesus. Mwambie jirani yako, don't worry about your situation today. Mshike mkono, mwambie jirani, mimi najua napitia. Yaani ya kwangu na ya kwako sijajua tu ni weight gani, yaani ni uzito gani tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema sijaja kwa wale ambao they are fit. Nilikuja kwa wale ambao wanahitaji msaada. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko kunakuja kwa neno la Mungu. There is no prophecy if there is no faith. You have to be very careful. So when I teach you right now, usisubirie paka muda nikwambie now stand up. Hiki ninachokufundisha, this is all about the prophecy of your life. Yaani huu ni unabii tosha wa maisha yako ambao unakuja kupitia neno ambao unalisikia. Napokuambia ya kwamba katika any situation you are passing through, unatoka na nguvu ya tofauti. Oh, I'm telling you, kuna tofauti ya mtu aliyeenda kwenye interview 7 za kazi na akashindwa, na kuna tofauti ya mtu kwenda kwenye one interview akatoka akashinda. Mwenye interview 7 anatoka akiwa na nguvu sana, sababu anaelewa ni wapi alipokosea na ni wapi aliponyosha maelezo. I'm telling you in the mighty name of Jesus Christ, this is our time. Kuna mahali tunaenda kuvuka, si kwa sababu ya huruma yao, ni kwa sababu ya mapenzi ya agizo la yule Mungu aliye hai, in the mighty name of Jesus. Nilikwambia this month tunatembea kwenye revival. Revival ni hamsha hamsha. Revival, mwambie jirani yako, revival ni hamsha hamsha. Is to provoke what is inside you. Ni kusukuma kilichopo ndani yako kiweze kutoka. My Jesus. Yesu anatoka jangwani akiwa na tofauti. Kitu gani ambacho Yesu alitoka nacho jangwani? Soma mstari wa pili sasa.
Waefeso 1:1. Neema na iwe kwenu na amani zitokanazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Anasema neema na iwe kwa nani? Mwambie jirani yako. Maandiko yanasema neema iwe kwa nani? Hajakuelewa. Muulize jirani yako. Anaposema hivyo unafikiri neema inatakiwa iwe kwa nani? Hajakusikia, muelezee vizuri, anapitia mengi. Mwambie neema inatakiwa iwe wapi? Inatakiwa iwe wapi? Simple definition of grace. Grace is power. That is simple definition. Neema ni nguvu. Na hii neema Mungu huiweka kwa watu ambao they are system. Kuna watu duniani ni system. Kuna watu duniani ni mifumo ambayo Mungu aliitrust sawasawa na mapenzi yake, alafu akaamua kuweka neema ndani yao ili ile neema iweze kwenda kwa watu wengine. Mwambie jirani yako, mwambie kuna watu ambao ni system. Mwambie kaa na watu vizuri. Sasa ule ulokole wenu ule, kwa kuwa fulani ni mlevi, lakini anatakiwa saini cheki yako ofisini, alafu unamtenga, inakula kwako. Let me tell you something about the grace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And I'm telling you, Mungu akisha kufanya kuwa system, Mungu akisha kufanya wewe kuwa na neema, it means kuna vitu ambavyo Mungu anataka uviachilie. Anasema hivi, neema na iwe kwenu. Lakini kuna neema.
Neema ni nguvu. Kwa kama neema ni nguvu, hii neema haikai kwa wanyama. Hii neema inakaa kwa wanadamu. Nisomee Zaburi sura ya 8 kwa mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 na 4. Nikiziangalia mbingu zako na kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata ukumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Endelea.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Listen to me today. Listen to me today. Maandiko yanasemaje? Kwa vidole vyake amefanya nyota na mwezi. Let me tell you today, nyota na mwezi ndivyo vinasimamia cycle ya season. Bwana Yesu asifiwe. Nyota na mwezi ndio inasimamia nini? Cycle na season. Ndio maana wakati Mungu anaumba alisema hivi, let there be light. Mungu alipoona nuru tu ndipo akaamua agawanyishe majira. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiweka ni mwezi. Alafu Mungu alipokuwa amekamilisha sasa ule uumbaji wa system nzima ya mbingu, ndio maandiko anasema akaona ni vyema akaweka nyota. Kwa nyota iliwekwa mwishoni. Kwa tunapozungumza juu ya nyota na mwezi, ni sehemu ya kazi ya vidole vya Mungu. Maana yake katika eneo ambalo panatakiwa pawe pana fingerprint ya Mungu, pana alama ya vidole vinavyosoma kwa haraka, na mahali ambako Mungu yuko makini sana ni kwenye mabadiliko ya majira, ni kwenye mabadiliko ya wakati, ni kwenye mabadiliko ya majira. Let me tell you something. Mungu aliweka majira si kwa sababu ya wanyama, aliweka majira sio kwa sababu ya mito na mifereji. Aliweka majira kwa sababu kuna mtu amemfanya punde kuliko yeye, kuna mtu amemweka badala yake, kuna mtu ambaye anatakiwa amwakilishe yeye kila mahali ambako anakwenda. Na huyo mtu ili aweze kumwakilisha ilibidi amwachilie Kristo Yesu. Kristo afe msalabani. Wakina Paulo waje waliambia kanisa la Efeso ya kwamba neema na iwe kwenu, kwamba mapenzi ya Mungu yakibebwa neema ya Bwana inakuwepo. Niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu alikuwekea nyota na mwezi ili majira yasikukatae, ili majira yaweze kuwa favorable kwako, ili majira yaweze kuleta matokeo kwako. Katika revival hii ya leo, niko hapa kukuambia ya kwamba yeye aliyeweka nyota ndiye aliyeweka na mwezi. Joshua alijua isiri ya kwamba kwa vidole vya Mungu, kwenye Zaburi hii 8 kuanzia 3 mpaka 5, ya kwamba ni Mungu aliyeweka nyota na mwezi. Ndio maana Yoshua akasema hata kama majira ya mazingira hayaniruhusu katika hili, Yoshua akasema hata kama mazingira hayaniruhusu, hata kama watesi wangu wanaona ya kwamba ameniweza, mimi nitasimama mahali palipobomoka. Ndipo Yoshua kwa mara ya kwanza akasimamisha jua na mwezi, nuru ikatambaa pale, nuru ikakaa mahali pale, akapambana ile vita mpaka ikaisha. I declare in the mighty name of Jesus, mahali popote wanapoona umechelewa, mahali popote wanapoona haiwezekani, iko neema ya majira kufika. Na hii neema ya majira kufika ni neema ambayo shughuli zote zinasimama mpaka aliyefanywa punde mdogo kuliko Mungu akafanikisha alichoagizwa kukifanya. I declare, kuna vitu havitaramanda, kuna majira hayatabadilika mpaka tulichotumwa kufanya kiweze kukamilika. Receive this energy in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus.
Mtumishi wa Mungu, rudia mstari huo. I love God, I love God. You know when nilipokuwa mchanga wa kiroho, nilikuwa nasema tu nasimamisha mwezi na jua. Lakini Mungu akaniambia, no, one day, know the principle. Hivi vitu haviwezi kusimama kama hauna neema. Akaniambia chochote unachokipitia leo hii, kuna neema naitengeneza kwako. Alafu kuna siku utasimama mahali utasema nasimamisha hiki na hiki mpaka vitu vitimie. Ora mashakarapata. Mimi mwanadamu ndio Mungu peke yake amenifanya niwe mwakilishi wake, tena amenifanya mdogo punde kuliko yeye. That's why nawaambia nikiwa napiga mswaki na uambiaga ule mswaki, wewe una bahati sana kusugua meno ya aliyefanyika kuwa shida yako unafikiri mambo makubwa. Yaani wewe shida yako unafikiri paka uwe na mengi mazito mazito paka siku unalala kwenye gorofa ndio utamwambia Mungu asante. Wewe unafikiri paka eti siku labda uwe everywhere in this country. No, tunamshukuru kwa haya madogo sababu neema yake yatutosha. His grace is sufficient. Mimi hapa na wewe hapa, ametufanya punde wadogo kuliko yeye. Nisikilize, ukimwona mkuu wa mkoa, yani ukionaga ule mkeka umetoka ule, yani pale nimetoa mkeka pale chini nimeandika fulani fulani, sikutaji, wewe sema tu fulani fulani, kwamba huyu anakuwa ni mkoa wangu wa Manyara, mkuu wangu wa mkoa wa Manyara. Maana mji kama Dar es Salaam lazima niweke mtu ambaye naongea naye lugha moja. So unajua kuna siku nyingine unaamka kichwa kiko less. Yaani umefika hivi unakuwa mtu ambaye unampa maelekezo anafanyaje? Yanatimia. Mimi nakuja kuwa kiongozi wa nchi, either you believe or not. Yaani mimi natangaza hivi wazi wazi. Yaani ardhi inanisikia, hapo natangazia hapa kwenye upako. Nani wa kunigusa? Subutu, jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna saa nakaga kwenye kioo alafu naanza kuongea speech like a prime minister. Siku nyingine vikinisukuma napiga suti nyeusi na red tie, naingia prayer room na moka inang'aa, naanza kuomba, Father, I'm here, your president of this country. Mimi sizungumzii kuwa rais wa shirikisho, nazungumzia kuwa rais ambaye nitaongoza binadamu na wanyama. Yaani mikumi yote chini. Listen to me. Nikiwa naomba, I don't see myself as nobody. Nasema hivi, kama mkuu wa mkoa ana uwezo wa kutembeza bendera yake kwenye mkoa mzima, akifika mtu amemuuza hajafuata masharti ya serikali, anamweka ndani masaa 24. Maana yake anamwakilisha nani? Rais. Nobody can question. Maana yake mkuu wa mkoa akishatangazwa tu, maana yake yeye kamati yote ya ulinzi wa usalama wa mkoa inamhusu yeye. Maana yake rais akitaka kujua kitu gani kinaendelea Dar es Salaam, lazima ampigie mkuu wa mkoa. Na mimi na wewe sasa, Mungu naye ametuumba hivyo hivyo. Akitaka kujua kuna kitu gani kinaendelea kwenye biashara ya madini, anatakiwa akuulize wewe. Kwenye biashara ya mavazi, anatakiwa akuulize wewe. Anataka kujua ya kwamba sasa hivi vifungo vya watu vinaondokaje kwenye utumishi, anatakiwa akuulize wewe. Kwa nini? Yeye ndiyo ametengeneza na akakufanya mdogo wewe punde. You are represented, you are the representative from the heaven. From today, kwenye hii miezi 6, jione wewe ni mwakilishi wa Mungu aliye hai. Ofisini kwako unamwakilisha, kwenye biashara yako unamwakilisha. Wow. Hakuna kama Yehova, hakuna kama Yehova, yeye alikuwepo.
Tena atakuwepo, hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova.
Imagine ile nyama ya kitimoto ambayo ninaila yanatakiwa ifurahia ya kwamba ninaliwa na mwakilishi kutoka serikali ya mbinguni. Wakati wale watu wanamguswa Joshua, hawakusoma kwenye Zaburi ambavyo Daudi aliandika ya kwamba mimi mwanadamu, my Jesus, umenifanya mdogo punde. Maana yake na kuwakilisha wewe. Tunapokuja kwenye ibada hapa, tunaposemaga in the mighty name of Jesus, maana yake tunawakilisha mamlaka kutoka mbinguni. Naposema nenda mbali miezi 6 hii, maana yake mamlaka ya mbinguni, jua na mwezi pamoja na nyota vitafuatilia majira yako mpaka yatimie. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? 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 Nasema swara wala sio nani tena, hawajafanywa wadogo kuliko sisi. Na anasema hivi, sisi ndio pekee tuna taji la heshima na utukufu. There is no crown of glory. There is no glorification kwenye kichwa chako kama hakuna upako kwenye kichwa chako. Ndio maana siku zote mafuta humfunika mtu kichwani. I declare oil in the mighty name of Jesus. Natangaza mafuta juu yako. Allow me to speak a word. Natangaza mafuta juu yako. Imandaramasakapata. Nasema kuna ratiba mahali hazitafanyika kama haupo. Nasema kuna vitu kwenye biashara havitaenda kama haupo. Ndani ya hii miezi 6 kuna maamuzi mahali hayatafanyika if you are not there. Kwa nini? Amekufanya punde. I declare in the mighty name of Jesus. You are so special, I'm telling you. You are so special, I'm telling you today. You are so special, I'm telling you today. Nani aliyesema vitu haviwezekani kwenye maisha yako? Who is behind that statement? Who is behind those words? Kama neema inatakiwa iwe kwetu. Yoshua alielewa kabisa akasema no way. Hii vita sitashindwa, lakini I need time. Kwa kama nahitaji muda, nani aliyetengeneza majira? My Father. Let me lead for you. Let me lead for you. I love gospel. Mwambie jirani yako, pastor naipenda gospel. I love gospel. Luka 10:16. Luka 10:16. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataaye aliyenituma. Hujanielewa? Anasema yeye anayetusikiliza sisi ambao ametuletea neema, sawa, anamsikiliza nani? Yesu. Are we in agreement? Are we in agreement? Maana yake Yesu anasema matokeo makubwa ya neema, my Jesus. Woo, calm down John, calm down. Matokeo makubwa ya neema ni kusikilizwa katika mazingira ambayo hayako tayari kukusikiliza. I'm telling you, kuna mazingira mengine hapa hayataki kusikia ya kwamba we are serving a rich God. Kuna mazingira mengine hayataki kusikia ya kwamba mtu anaweza akawa na Yesu na akawa boss kwenye mifumo ya serikali hii. Kuna mazingira ambayo hataki kusikia ya kwamba you can trust the Lord na maisha yako yakaenda mbali. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Unajua kuna vitu kwenye maisha unaweza ukavisikia mtaa wa pembeni ukasema Mungu afanye kuwa viwango hivi. But mimi I'm among of the people Ambao I have seen mkono wa Mungu ukifanya kazi kwenye maisha ya watu. Waga najiuliza, Mungu ile nguvu naitoa wapi? Naposema tu kwa jina la Yesu Kristo na kuna vitu vinatokea. Napata wapi ile nguvu? Lakini ananiambiaje? Kwa kuwa ulimsikiliza niliyemtuma Yesu na ukampokea, maana yake ulinisikiliza mimi. Mungu alijua kabisa neema lazima itembee kwenye rails, lazima ianzie kwake juu mbinguni, alafu tunaipata kwa aliyemtuma ambaye ni Yesu. Yesu anasema wanaowasikiliza nyinyi wamenipokea na kunisikiliza, lakini wanaowakataa nyinyi wame na wamemkataa yule ambaye amenituma. Kwa lugha nyingine Yesu anasemaje? Sisi ni wawakilishi wa serikali kuu ya mbinguni na tuna mamlaka ya kuileta mbinguni duniani kupitia maisha ambayo tunatakiwa tuishi. Ninakutuma miezi 6 hii, shusha mbinguni kuwe duniani. I declare in the mighty name of Jesus Christ, makerubi watangulie mbele yako, malaika wakulinde mbele yako, malaika wakusimamie mbele yako. I declare in the mighty name of Jesus Christ, vita mbalimbali tulizoshindwa ndani ya miezi 6 hii, hakuna vita tutakayoshindwa. Tunamwakilisha yeye aliyetutuma, na yeye aliyetutuma alitufanya kuwa bora. You have the quality, mwanangu, una ubora usioelezeka. Receive the quality in the mighty name of Jesus. Pokea maisha yaliyo bora, pokea uchaji wa ibada ulio bora, pokea matokeo yaliyo bora. My Jesus, my Jesus, my Jesus. I smell the grace and I smell the power. I smell the grace and I smell the power. Yesu anasema watakao wasikiliza, maana yake kitakachotoka kwenye vinywa vyenu kuna mahali ambako mnatakiwa visikike. I send you today with this grace. Ninakutuma leo na hii neema. Popote utakapo step, popote utakapo kanyaga, watakusikiliza kwa sababu umetumwa kwa ajili yao. Nasema hivi, mnaofanya marketing, mnaofanya sales, popote mtakapoenda kwenye masoko, watashangaa wanawasikiliza, watashangaa wanakutafuta. Kwa sababu gani? Umefanywa punde mdogo. Pokea neema katika sauti yako, pokea neema katika sauti yako. Wanaume, pokeeni neema in the mighty name of Jesus. Wanaume, pokeeni neema ya fedha, pokeeni sauti ya fedha, pokeeni sauti ya fedha, pokeeni sauti ya fedha, pokea. Yesu anasema hivi, wakiwasikiliza au wamefungua mlango. I send you today. Kama demons zinaondoka, even mazingira naenda kutupokea. The same voice inaondoaga nguvu za giza is the same voice Mungu amenipa leo. Nikwambie, I give you grace na kupa neema ya kuwa na sauti ya kuepokelewa kila mahali. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Pokea hii neema wanangu. Utapiga magoti kumwomba Mungu, utashangaa anga imefunguka. I the river para. Ninaifungua mbingu yako in the mighty name of Jesus. Ninaifungua mbingu yako in the mighty name of Jesus. Naifungua mbingu ya ajira. Naifungua mbingu ya biashara. Naifungua mbingu ya kazi. Naifungua in the mighty name of Jesus. Ninaifungua in the mighty name of Jesus. Nowadays barabarani nimeacha kuuliza watu unanijuaje? Umenijuaje? Nimeacha kuuliza. Nimeacha kuuliza why. Nimeelewa ya kwamba amenifanya punde mdogo kuliko. One day nilichelewa airport. Nilikuwa nafikiri kwenye ibada nikapoteza muda.
Nilikuwa nafungisha ndoa ya mwaka. Kufika barabarani magari hayaendi. Nikapanda bodaboda. Nikiwa nakaribia airport sasa, mtu mmoja akafunga brake akaniambia, sorry sir, can I take you in my car? Nikamwambia don't worry, sikutaka hata kumuuliza unaitwa nani. Tulipofika akaniambia tu, mimi tu nilisikia moyoni mwangu mwaishe. Nikamwambia yes, magari kule nyuma amefunga sana. Akaniambia mimi nimekaa kule 2 hours. Listen to me, listen to me. Akasema baba, akaniambia have a good message, have a good journey. Sikutaka kumuuliza ya kwamba umenijulia wapi. Kwa nini? Ninamwakilisha mzee wa siku. Ninamwakilisha mzee wa siku. Ninamwakilisha mzee wa siku. Wanangu nisikilizeni, kuna mahali tunakaaga sio pa kwetu, tunafikiri tutafia hapo. Wacha niwaambie, kuna mazingira yanaenda kukupokea, kuna biashara inaenda kukupokea, kuna uchumi unaenda kukupokea. Receive the new business, receive new customers, receive new people. I declare. Mnamuona huyu dada hapa? Last week aliniona nilipotoa fursa ya kuona watu wengi. Alikuwa na madeni, duka lake lote ni madeni. Nikamwambia I want to, nikamwambia just speak a very simple word. Nilipokutamkia umechukua siku ngapi? Umefuta madeni yote.
Siku mbili tu yameisha.
Madeni yote. Usifikiri deni la milioni 5. Anazungumzia milioni 70 huko. Within 2 days duka lake likaacha kuwa na madeni. So once I speak a word, heshimu watu, watu wana system wewe. People they have power, people they have system. Majibu yako yako kwa watu. Hii miezi 6, connect yourself na watu ambao rabashakarapata. Nasema hivi, kanda ramanda korobo sakamanda, ziko nyakati na kanyagaga Dar es Salaam usiku wa manane, namwambia Mungu nipokee kwenye hii ardhi, nitakabari, ninaenda mpaka kwenye uwanja wa Taifa. Najua hakuna maamuzi ya uapisho kama hakuna uwanja wa Taifa. Nikifika nasema Baba, give me voice, give me voice. Na mimi nasema leo, kakanyage kwenye maeneo uliyotupwa, kakanyage mwanangu kwenye maeneo uliosaulika, kakanyage. Receive the voice, receive the voice, receive the voice, receive the voice. Ndamtumia sana mfano huyu mzee mwezi huu. Alinalika kwenye ibada yake. Nafanya manual deliverance mpaka niweke mkono kwa mtu. Unakumbuka mzee Prosper, mpaka niweke mtu. But one day nilimwambia times is coming. I won't use this energy anymore. Ndasema tu in the mighty name of Jesus Christ, na vitu vitafanyika. Let me tell you something. Jangwani hatukagi siku zote. Yoshua angejuaje ana kinywa, my Jesus? Yoshua angejuaje ana kinywa cha kusimamisha jua, majira yakamtii, kama asingepita kwenye mazingira aliyopita? Nasema hivi, haijalishi kwenye michujo mbalimbali wamekuweka pembeni, waamu hii ya miezi 6 hautakaa pembeni tena. Haijalishi kila kitu it is impossible, kwenye hii miezi 6 haitakaa impossible again. Receive the new grace in the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the grace, receive the grace of man, receive the grace of man, receive the grace of man, receive the grace of man. Nafungua njia zako za fedha. I open your channels, I open your channels, I open your financial channels. Hear me. This is money. Because of the grace, I can speak a word. And somebody anakuja anapanda mbegu kwangu. Why? Before sijaanza kupokea hizi notes, nilikuwa napandaga mpaka viatu nilivyovivaa. Siangalii mhubiri anavaa mguo wangu au avai mguu wangu. Why? I was telling God, I need your grace is sufficient. Let me tell you something. What I see ahead of you kwenye miezi 6 hii, Mungu anaachilia neema ya fedha kwenye mikono yako. Mungu anaachilia neema ya fedha. Nisikilize, haijalishi fingerprint zako hazijawahi kuhesabu millions of money. After today, pokea baraka ya fedha ya kuhesabu a lot of money. Haijalishi vidole vyako havijawahi kushika hela nyingi nyingi. I say receive the grace. I say receive the grace. I say receive the grace of money. Wapendwa, hatuizungumzi neema ya small scale hii hapa. Tunazungumzia neema ambayo watu wanashangaa, umewezaje biashara yako kutanuka kwa muda mrefu? Wakati wewe wanajiuliza, wewe unazidi kuongezeka. Wakati wao wanajiuliza, imekuwaje rais wa nchi amekuchagua, wewe unaendelea kupanda, unaendelea kuinuka. Receive the grace kinyume na mazingira ulionayo. Receive the voice, receive the voice. When I was struggling kwa deliverance, nikitafuta touch deliverance, ndipo nikasoma kwa mara ya kwanza. Ndipo nikasoma kwa mara ya kwanza kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana, ya kwamba kuna saa neema ya Yesu ilikuwa akikanyaga mahali vitu vinatokea. I'm telling you, I have seen this in my life. When I step kwenye altar, hali ya hewa yote waga inabadilika. Why? Neema yake yatosha. Unaamini katika hilo ulisema? Na mimi nakutuma leo, ukikanyaga kwenye biashara yako, ukikanyaga ofisini kwako, mazingira yote yageuke yawe sawa sawa na hii neema. Receive it in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. One of the question ambao wananiulizaga watu, mbona tukawa tuko pamoja? Kuna siku kuna mtu wa Dennis Dodoma aliniuliza, baba, nimekupokea toka umefika, uko busy na vikao, alafu umefika muda wa madhabahuni ukaenda, na ulipokanyaga tu hali ya hewa ikabadilika. Nikamwambia voice of authority na neema ya wakati wote. Nasema hivi, kuanzia leo hautahitaji ujiandae na mambo mengi, ni wewe tu kuwepo mahali mkataba unasainiwa, ni wewe tu kuwepo mahali matokeo yanatokea. Are we in agreement? Are we in agreement? Tunakubaliana. He is a good God. Stand up wherever you are. My prayer is very simple. My prayer is very simple today. One day nilienda kuhubiri vijijini, nikaamka nimechanjwa chale. Hey. Nikijaribu kupiga kelele hivi, mimi napenda kelele. Kwa mimi nikaamka tu asubuhi nikasema, imeisha. Yaani niko mahali lazima watu wajue nipo. Napenda nini? That the way I am. Sawa eh? Kwa hiyo lakini pia mimi na sura zaidi ya moja. Kwa mtu anayekaa karibu na mimi lazima ajifunze sana kunielewa. Jamaa wamenichanja. Nikasema leo sitoki paka muda wa mkutano. Nilikaa mle ndani, kumbuka ni kijijini. Bati linapiga joto kupita kawaida. Nikasema no way out. These people they have to know. Nimetumwa. Kumbe walikuja kunijaribu bwana. Nimetoka jioni naelekea kwenye mkutano. Yaani nilikuwa nimefikia kwenye guest bubu huko kijijini. Yaani kuanzia wahudumu, afu ilikuwa siku ya gulio, unajua siku ya gulio ndio siku ya mtoko kijijini.
Kwa watu wote kule nikitoka kule wanaporomoka tu, wanaanguka. Kwenye ule mkutano sikio sikufungua hata Biblia. Nilisema tu kwa maana kuna ulimwengu. Yaani Mungu alitembea. Kesho yake sikufanya matangazo yoyote. Kumbuka nilikuwa nafanyaga matangazo ya ile mashine kama ya kutangaziwa, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende. Siku hiyo sikuamka kufanya matangazo. Nilikaa ndani mpaka naondoka kwenye kile kijiji. Wanasema we have seen God. Na mimi nakutuma kesho, that is my prayer from tomorrow, katika nusu mwaka, popote utakapokanyaga sauti yako itapokelewa. Popote utakapokanyaga, nasema yani kuanzia kesho, yani nasemaje, unaporudi nyumbani, yani ukiingia kwenye gari lako mpaka gari itajiuliza huyu leo katoka wapi? Nasema hivi, hata sabuni yako unayotumia kuogea itajiuliza. Even your home, nyumbani kwako utajiuliza. The reason utajiuliza sababu gani? Today is your day. Popote unapoenda kukanyaga after today, mazingira yako yatabadilika. Mazingira yako yatabadilika. I change your environment. I change your environment. Nabadilisha mazingira yako. Nabadilisha mazingira yako. Nabadilisha mazingira yako. Receive the new voice. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Receive my word today. Siku moja nilisafiri. Haya ni majibu ya mtu hiki ninachokizungumza sasa hivi. Alafu Mungu akaniambia nenda kafanya ibada kwenye kila mazingira ambayo yamebeba historical site ya dunia. Alafu akaniambia haya mazingira, hizi historia zimejengwa na watu. Dunia nzima wanashangaa hizi historia. Listen to me. Mungu ananiambia kuna watu 32 hapa. Mungu anaenda kukutumia kuandika historia mpya. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace. I bless you today. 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 I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Ninakubariki kutoka ndani ya moyo wangu. Ninakubariki kutoka ndani ya moyo wangu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. I bless you from my heart. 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 I bless you for my heart. I don't know what is ahead, but I bless you today. I bless you today. I bless you today. I bless you today. I bless you. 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 I speak dominion. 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 I bless you. I bless you. I bless you. I bless you today. Covenant keeping God. Covenant keeping God. Yeye ni Bwana wa agano. Yeye ni Mungu wa agano. I bless you. I bless you. Bwana Mungu akubariki na akulinde na ipokee sadaka yako siku ya leo. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani. Next week I will start 6 sharp. Na tutakuwa tuna prayers of deliverance I've learned how to speak a word. Bwana Yesu asifiwe. I believe this is your month. I believe this is your month. Twendeni kwa amani ya Bwana. Elohim, asante.